Selina! Selina!
Abe baba.
Yo. Kaa. Leo nataka nikupe maelekezo kwa ajili ya chakula cha mchana. Nione kama utaweza kuyafuata kwa usahihi.
Sawa baba, nipe tu nitajaribu kuyafuata.
Okay. Fanya hivi. Chukua shilingi 3000. Mafuta si yapo?
Ndiyo, mafuta yapo.
Okay. Sasa fanya hivi. Nunua fungu moja la nyanya kubwa zuri la shilingi 500. Alafu chukua na vitunguu vya shilingi 500. Na kilo moja ya unga, lakini usisahau dagaa.
Sawa.
Hiyo hela sitatosha.
Ndiyo, itatosha kabisa. Isipotosha nitakujulisha, ila nadhani itatosha tu.
Wow. Sasa mimi nitarudi saa 7. Yaani je niangalie kama umefuata maelekezo kwa usahihi. Yaani je niangalie na basi mimi nikuache.
Sawa.
Nikuache.
Haya.
Unapokuwa umeweka nani mpira, ile hewa si inakuwa itoki nje na ya nje haingii ndani.
Yeah.
Ina maana sasa unaruhusu sasa ile shaft kuingia ndani. Ikishaingia ndani kuna meno ambayo yanaumana namna hiyo. Ikishaingia ikaumana namna hiyo, sasa huku inapisha.
Oya. Oya.
Yeah. Niambie.
Vipi wewe mbona unachelewa chelewa? Utakula hoi tu mwanangu.
Wapi?
Muda sasa. Muda umefika sasa unajua? Shemeji yako yuko mbio sana na muda. Sasa hizi maapu yatakuwa yako tayari.
Ila kwa leo sitaweza kwenda. Siwezi kwenda kwa sababu kuna mtego mmoja nimeutegesha huo. Yaani ukishatiki tu mambo yote stress zote kwisha.
Angalia usije ukawa umetega kajumba kadogo.
Amna bwana.
Vyumba vingi huku.
Sijafikia huko, sijafikia huko kaka.
Okay, poa basi. Poa, mimi ngoja ni change hapo faster nikapige msosi.
Haina shida.
Poa.
Haina shida ila msalimia shemu.
Suzi mke wangu.
Be.
Nimeshakaa hapa tayari.
Jamani. Mambo.
Poa, vipi?
Safi mzima.
Mzima.
Mbona uko mwenyewe? Mwenzio kwa?
Kaniambia si kaenda wapi huko, tena matatizo gani na yeye huyo hata sijamuelewa.
Jamani, sasa angesema nisingeandaa chakula kingi hivi. Anyway, tutakula jioni hichi.
Poa tu.
Haya, ngoja nikuletee sahani.
Anza na maji sijui.
Sijui nimesahau, hata sijaweka maji.
Mambo.
Safi.
Shwari.
Vipi Dani?
Good. Mambo ya ndani.
Poa, mbona umechelewa kazini?
It's Friday.
Ah.
Mambo vipi?
Poa, tena nimenikumbusha nataka nikupigie simu. Asubuhi kuona meeting sijakuona.
Leo? Kulikuwa kuna nini? Ni ile ripoti ya jana?
Hapana, si unajua bosi wetu kila siku anabadilisha wahasibu wapya. Leo tulikuwa na utambulisho mpya.
Serious? Kwa nini? Maana Jackie amefukuzwa kazi?
Acha niende na kazi za watu.
Poa basi, see you baadaye.
Sawa, utanistua.
Poa.
Haya.
Bwana, unajua ni vipi? Wewe panga hizo kabechi bwana.
Sawa?
Ah, sawa, karibu.
Salamu, karibu. Karibu sana, karibu.
Bwana, hizi 300, 200, hapa ni 100, 500.
Okay, basi niwekee.
Haina shida. Mfuko umechukua? Umechukua mfuko.
Bamia, bamia, bamia umepata.
Kila kitu shaka.
Tulia.
Niweke na pilipili mbichi. Sawa.
Chukua pilipili. Na pilipili hiyo kama kawaida. Asante dada.
Haya, asante.
Usipotee sana lakini.
Haya.
Mambo vipi?
Salama.
Karibu, karibu, karibu.
Naomba dagaa.
Dagaa.
Ah, dagaa, okay umekata.
Dagaa 1000.
Tumia dagaa.
Wewe mwana mpotevu, yaani wewe mwana mpotevu.
Ngogwe, bamia na nyanya na kitunguu.
Ndio. Bamia
1000, ngogwe.
Hapo nipe ngogwe nzuri.
Usijali, usijali.
Huyu mteja wetu bwana, tukimpoteza ni huyo sawa sawa kupoteza wateja 1000. Tulia.
Nashukuru.
Nyanya mbona uniwekei?
Mambo mengi dadangu, unajua?
Tulia. Eh?
Bwana tunashukuru.
Haya, asante.
Asante sana.
Karibu tena lakini.
Karibu tena.
Haya.
Asante.
Sio unakaa sana, unakaa sana.
Kweli kweli.
Haipendezi bwana.
Tarudi.
Haya, karibu bwana.
Naona today unamchomoa mtoto.
Ndio kuelewa.
Oya Tom.
Hey, niambie.
Vipi mwanangu?
Ah, fresh. Kutui.
I say. Mwanangu. Hii kweli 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 mpango umetiki. Mwanangu naona?
Hey.
Naona uko moto kinoma leo.
Ehe.
Uko moto rafiki yangu.
Ah, niko mwepesi vibaya. Kwa sababu mtego, yani na uhakika kama ukikaa vizuri, yani utazidi kuperform kazi vizuri sana.
Niambie.
Acha. We. Unajua hakuna kitu kizuri kama amani. Yaani nyumba ikiwa na amani, mambo yote yanakaa. Afu shemeji yuko vizuri sana. Sasa naanza kuyafanyia kazi ambayo shemeji ameniambia. Lazima mambo yakae.
Wewe utakuwa ushachepuka huko.
Lazima mambo yakae. Ah.
Wewe umechepuka.
Ah.
Alafu angalia kama umeenda nyumba ndogo.
Tangu kupige wewe. Tangu kupige bwana.
Mwanangu wewe unajua masuala hayo.
Umeshapiga mpira?
Nishapiga mpira.
Ah, basi sasa.
Hapa hapa masuala mbele, unafikiri nitakula wapi?
Darling.
Darling, how are you?
Yes, darling. I'm fine. And how are you?
Mzima?
Mzima wewe.
Oh, you look great.
Thank you. You too.
That's my baby.
Tell me.
Karibu. Karibu kae.
Asante. Asante mume wangu.
Vuta kiti mpenzi. Vipi?
Safi, how was the day?
My day was a little bit tight.
Oh.
Nimekuwa busy sana na mambo yamekuwa mengi mengi mke wangu.
So do I.
Yaani vimenichanganya vitu vingi na lakini na furaha kubwa kwa sababu unajua tena tumekuwa tukipata kazi mpya kila siku zinakuja ofisini.
Nilikuwa yeah.
Kwa hiyo mambo yamekuwa mazuri. Bora umekuja mke wangu.
Pole, nimekuja kukupitia nikuone. Umekula? Kama hujala nikulishe.
Mke wangu ueleweki.
You know you
Wanasema upele umepata mkunaji.
Umeona eh?
Ngoja basi niwapigie simu mama bwana waje kidogo niwapunguzie majukumu ili tupate muda na sisi wa kujinafasi.
Eh. Eti eh? Ni kweli mume wangu.
Haya.
Sometimes inabidi ukabidhi majukumu ili uweze kupumzika, na pia ukigawa majukumu kazi inafanyika kwa ufanisi zaidi.
You're right. That's my darling.
Okay.
Nani? Daniel. Hebu njoo ofisini kwangu mara moja. Tafadhali. Okay. Aha, mwenzangu.
Tell me baby.
Hao umewapeleka shuleni?
Oh, nimeshawapeleka nikapita supermarket ndo nikaja hapa.
Ah, mama. Shem vipi?
Sema dada.
Karibu sana.
Safi za kwako Daniel. Mzima?
Safi, mambo vipi? Safi, za nyumbani. Karibu sana.
Nzuri kabisa. Asante, poleni na kazi.
Ah, tupo.
Okay.
Tuna piga pigana hapa kidogo.
Karibu sana.
Sana sana. Ndio boss.
Aha, kuna majukumu ya kufanya hapa.
Okay.
Ningependa tusaidiane kwa sababu kama unavyojua shemeji yako amefika hapa na kuna vitu vya kifamilia ambavyo lazima tuvitimize vyote kwa wakati.
Sawa. Naam. Okay.
Yeah, kwa hiyo hii kazi utaendelea nayo.
Sawa sawa.
Kila kitu utakisimamia kwa sababu mimi nitatoka na shemeji yako kidogo, anataka kunitoa kwenye
Okay. Okay. Ah, ni ile kazi ya okay, sawa.
utamalizia nilipoishia.
Ah, okay, sawa. Hii kesho inahitajika, sio?
Ndio kesho natakiwa mapema sana.
Hamna shida. Hakuna shida kabisa.
Asante.
Hamna shida, itafanyika.
Basi vizuri.
Ah, anyway, nitakutumia email.
Changamka.
Ah, asante sana.
Haya.
Shem, asante sana.
Yes. Aya, Shem.
Vijana wazima kabisa.
Wako vizuri. Sio wenzao.
Ah, safi kabisa.
Ah, msalimie wife.
Ah, asante sana.
Haya.
Selina.
Abe baba.
Tosha.
Ndio baba, ilitosha. Na mboga zitatutosha hadi jioni. Ila unga itabidi tuongeze, hawezi kutosha mpaka jioni.
Okay. Vipi? Mke wangu amerudi?
Alirudi tu na marafiki zake mara moja. Sijui alisahau nini, alafu akaondoka tena. Karibu baba.
Asante.
Daniel yuko vizuri?
Huyu kijana anachapa kazi.
Namuona.
Nakwambia akiondoka kwenye ofisi tumeisha.
Oh. Inabidi tukae naye vizuri. He's so good. Na tumetoka naye mbali?
Very. No.
Ah.
Kwa sababu tunaanza tuna viti vinne.
Za saizi.
Nzuri.
Samahani bosi, kuna hii issue ambayo haijakaa vizuri, kwa hiyo nahitaji maelezo mazuri kutoka kwako. Sasa kuna hii tenda ambayo tayari tulishaipata. Sasa kuna mahesabu ya awali yaliyopatikana na still watu wa site wanahitaji mahesabu mengine mazuri ambayo yalipatikana katika kikao cha mwisho. Kwa hiyo nahitaji unisaidie.
Labda tu waambie kule site kama kuna jambo lolote ambalo wangehitaji wao kulifanya, shughuli zote zitafanywa na Daniel. Yaani Daniel ndio mtu wa kuapprove. Kwa hiyo wawasiliane na Daniel kwa sababu nimemkabidhi majukumu na mimi nitatoka nje ya ofisi muda sio mrefu.
Okay, thank you boss.
Asante. Haya. Darling. Darling. Darling.
Katika maisha yangu nitajutia vitu vingi sana hapa duniani, ila siwezi kujutia kukutana kwangu mimi, wewe pamoja na mke wako Susan.
Niambie bwana, kulikoni vipi?
Maanake siku ile nimekuomba wewe niongee naye. Nilikaa naye chini akanielekeza jinsi ya ku balance budget ndogo katika familia. Kwa hiyo mambo safi kabisa.
Kwa nataka kuniambia shemeji saizi yani kwa hela ndogo tu mnatoa kitu fresh.
We 3,000 tu. Sasa hivi shilingi 3,000 tu. Kila kitu kinakaa sawa.
Sasa basi mpe big up. Mwambie habari ndio hiyo sasa. Unajua bwana, ukiweza kubalance vitu vya ndani mambo mengine yanakuwa mswano.
I say sasa hivi sasa naanza kuona sasa na mimi uchumi wangu sasa utapanda, utaongezeka.
Eliza. Eliza, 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 Eliza. Unajua mimi sipendi ugomvi wako. Sipendi kabisa ugomvi. Kama unapenda ugomvi endelea mwenyewe.
Kama wewe unaona hakuna tatizo, basi sawa, endelea. Lakini haiwezekani mkawa mnapanga bajeti, mnapeana hela na usigelo, mnapanga na bajeti zenu za vyakula humu ndani. Kwa humu ndani nani mke na nani hausigelo?
Eliza, kwani wewe ulipoondoka uliacha maagizo gani?
Ulitaka niache ujumbe upi? Na tangu lini unakuja kula chakula pa mchana? Najua umeshaanza kumfukuzia usigeli. Ehe. Kabla ya kula mlifanya nini? Na baada ya kula mlifanya nini? Utaniambia wewe. Maana haiwezekani mkawa mna nani tu hivi hivi. Lazima kuna kitu mlifanya alafu ndo mkaanza kuagizana. Si ndio? Sasa nawaachia uwanja na nitaondoka kila siku asubuhi kama kawaida ili muendelee kufanya mambo yenu na mfanye mambo yenu mpaka mlizike.
Selina,
Abe mama.
hebu njoo hapa mbwa wewe. Ehe. Mlikuwa mnafanya nini na mume wangu kabla ya kupikiana? Natoka lini baba ndo anakupa maagizo wewe ya kuhusu vyakula humu ndani? Na huo utaratibu ni nani kauweka? Na ni kwenye nyumba ya nani? Naomba unijibu haraka sana kabla sijakung'oa meno.
Hakuna chochote kilichofanyika. Kwanza mimi ndo nasikia toka kwako.
Nadhani hujajua kama mume wa mtu ni sumu. Si ndio? Sasa naanza na wewe ili uwe fundisho dunia nzima. Wajue kuwa mume wa mtu ni sumu, tena sumu kali kuliko ya nyoka.
Eliza, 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 Eliza. Sikiliza. Usione nimekaa kimya hapo ukafikiri kwamba sina uwezo wa kukutandika makofi. Nina uwezo wa kukutandika vizuri tu. Acha ujinga wewe, unaongeaje vitu usivyovijua wewe?
Sasa wewe nadhani wewe unijui wewe.
Eh?
Wewe unijui kicha changu eti. Wewe naomba nisije nikapelekwa jela.
Sikiliza, samani sasa mke wangu, samani tu yaishe. Kwa tatizo haya mambo ya ndani sasa nani tunaomba
Na toka hapo.
Habari ya muda huu mke wangu.
Sitaki hata kuzijua habari za saizi. Yule msichana pale ofisini
Darling, please.
sitaki kumuona. Sihitaji kumuona yule binti pale ofisini.
Nisikilize, nisikilize darling. Nisikilize. Nisikilize, nitazame usoni. Kuna jambo lolote baya nimeshawahi kufanyia?
Hamna.
Mimi na wewe ni miili mingapi?
Mmoja.
Mimi na wewe ni mwili mmoja.
So
Kampuni ya nani?
yetu.
Ni ya kwetu sote.
Sawa?
Hilo sijalipinga.
Na mimi sijapinga.
Nani ambaye anaendesha kampuni pale ofisini?
Mimi na wewe.
Ambaye anakuwa pale ofisini muda wote ni nani?
Oh. Mimi na wewe. Kwa hiyo
Anayekuwepo pale ofisini ni nani?
ni wewe.
Kama nakuwepo mimi pale ofisini, umeshawahi kunipangia hata siku moja kwamba mwajiri huyu mwache, huyu mweke, huyu muondoe?
Ha. Thank you. Kama sisi ni mwili mmoja, means ile kampuni ni yetu sote. Right? Sasa na mimi kama mwenye kampuni nimesema yule binti sihitaji kumuona pale ofisini. Fine and full stop.
Darling, tafakari mara mbili. Tafakari mara mbili. Nimezungumza na wewe kwa habari ya Daniel, nimezungumza na wewe kwa habari ya yule binti. Yule binti ni mhasibu ambaye ana cheti kinaitwa Certified Public Accountant. Na ofisi ambayo nimekwenda kumchukua ni ofisi ambayo alikuwa akilipwa vizuri sana.
Well
Tumeweza kumchomoa na kumpa mkataba mnono, itatusababishia hasara pale ofisini.
and good.
Tutapata matatizo.
Well and good. Ila muhasibu mzuri sio yeye peke yake Tanzania nzima. Wapo wahasibu wazuri.
Sizungumzii uzuri wa sura.
Oh, nimemaliza. Think twice.
Darling.
Coming. Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimekuta mchungaji.
Ah, hajafika. Kwani hujapitia kanisani?
Nilijua kwa wakati huu atakuwa amesharudi nyumbani, kwa hiyo sijaweza kupitia.
Hata hivyo ndo muda wake sasa na karibia kufika. Karibu, unaweza kumsubiri.
Haya. Msubiri dakika ngapi hapo?
Saidia kinywaji gani?
Hapana, nashukuru sana.
Chochote, hata maji.
Hapana, usijali.
Karibu, hata maji tukua huru.
Haya, basi nakubali.
Haya, karibu sana.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Asante. Asante.
Oh, Dad.
Oh. Oh. How are you?
I'm good.
How was the school?
Fine.
Fine. Good. Oh, Umesahau diary yako. I'll bring it tomorrow.
Again. Okay, promise.
All right. I promise.
Mgeni wako.
Marhaba, bali.
Nzuri tu.
Okay, karibu.
Asante sana.
Irene, take this. Ah, karibu.
Asante sana. Asante. Baba, nafikiri umenifungisha ndoa muda sio mrefu sana, na ndoa yangu bado changa, lakini pamoja na uchanga wa ndoa yangu, hii ndoa imewaka moto. Baba, ndoa inataka kunishinda. Yaani Eliza huyu ambaye nilimuoa, yani ambaye nilikuwa naye kwa kipindi cha uchumba, sio Eliza huyu ninaishi naye ndani. Eliza amebadilika sana. Yaani imefikia kipindi mpaka naogopa hata kurudi nyumbani sasa.